Tulikula pia, mtoto alifurahi na wenzake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nimeona ushirika wa uongozi wangu na kanisa na nimetiwa moyo.
Amen.
Pale nilipokuwa nifanye kwa asilimia kubwa nikafanya kwa kidogo, lakini kazi ikafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila mtu aliyetoa mchango wake kufanikisha, Mungu hatamwacha.
Amen.
Lakini kuna wale pia ambao walifika kwenye graduation, na najua wengine mlikwama kwa sababu fulani fulani, lakini najua mioyo yenu ilikuwa pamoja nasi.
Amina.
Tunasubiri wamalize mtihani, tutatangaza siku ya kumshukuru Mungu kwa yale ambayo Mungu amefanya. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la pili, kuna mkesha wa vijana utakuwa lini? Tarehe 25 siku ya Ijumaa. Ijumaa hii tulikuwa nao mlimani na ulikuwa mkesha mzuri wa baraka, na kwa hiyo tarehe 25 mkesha utakuwa hapa.
Amen.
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 Na ni muhimu sana kushika hizi nyakati kulingana na ujumbe ambao Mungu ametupa pia kwa wakati huu na nyakati za kanisa. Amen.
Amen.
Tarehe 25 kuanzia saa 3 mpaka saa 11 alfajiri. Kila mmoja anaalikwa, nitakuwepo pia na kuna mambo mazuri yataendelea, kwa hiyo usikose.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo la tatu, kuna maombi ya kufunga kuanzia Jumatano. Nafikiri tuliambizana. Nafanya maombi ambayo hatujawahi kufanya kanisani, maombi ya namna hiyo, na nafikiri pia tangu tumeanza kanisa sina kumbukumbu kama nimewahi kuongoza maombi ya namna hiyo. Wiki kadha zilizopita Mungu alisema nami kwa habari ya kanisa, na niliwaambia niliona kanisa linajengwa, nikaona kama ukuta umevutwa. Kwa hiyo nikawa namuuliza Mungu, nini haya? Akaniambia kuna tuwe na haya maombi na ujumbe maalum kwa ajili ya moja, ujenzi wa mtu binafsi binafsi. Kuna maeneo yamebomoka, lakini pia ujenzi wa kanisa, sio jengo, ni jinsia ya roho kumeingiliwa.
Amen.
Kwa hiyo akanipa pia na vitu vinavyoenda kuendelea baada ya maombi. Nafikiri tangu nimetangaza haya maombi unaweza ukaona kuna mabadiliko fulani yameingia. Unajua Mungu anaona vitu kabla ya vijawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mabadiliko yameingia, na wale waombaji wanajua kuna mabadiliko makubwa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna matengenezo yanahitajika, kuna vitu vya kushughulikia. Kwa hiyo tukimaliza tu maombi sawasawa na sauti ya Mungu, tunarudi tena kwenye level.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ndio faida ya kumsikia Mungu na kujua nyakati pia. Maombi haya yataitwa maombi ya ujenzi wa kanisa. Nakumbuka niwaambia, maombi ya nini?
Ya ujenzi wa kanisa.
Tunapoongea kanisa tunaongea kuanzia mtu binafsi kuja kwenye umoja wetu, na pengine ikaenda mpaka, haleluya, na pengine ikaenda mpaka hata kwenye ujenzi mwingine, lakini kuna namna Mungu anataka tujenge.
Amen.
Kwa kuna setting inafanyika kwenye ulimwengu wa roho ambayo inafanyika. Mengine sitaki kuyaongea leo, nitayaongea kuanzia Jumatano na utaelewa. Ningetamani sana kama huwezi, unakwama kwa ajili ya kazi na pengine, Hakikisha kule ulipo unafunga. Narudia tena, hakikisha ulipo unafunga. Nilikuwa na plani kwenda Kongo, lakini napaswa nifanye haya maombi, nimezuiliwa kusafiri. Yesu asifiwe.
Amen.
Tamani kufanya haya maombi, baada ya hapo tutajua. Nimekuwa na mwaliko wa Kongo wa muda mrefu, na Kongo sidhani kama nitakuwa ni muda mfupi. Nataka tumalize angalau haya maombi, nione kama nitaruhusiwa kwenda mwaka huu au ni mwakani, lakini nimekuwa pia namuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikimaliza maombi nitakuwa na safari ya Nairobi, hiyo hiyo ni muda mfupi. Kwa niseme kila mtu afunge popote ulipo, na kila siku tutakuwa tukitoa mwongozo wa maombi, na tutakuwa tunaomba maombi hujawahi kuomba, na tutaomba kwa ajili ya familia, tutaomba kwa ajili ya kanisa, tutaomba kwa ajili ya nchi.
Amen.
Kuna mambo pia Mungu alinishirikisha kuhusu Tanzania, lakini juu pia ya binafsi binafsi. Kwa hiyo tunaweza tukawa pia na sehemu ya ujumbe mwingi, watu watapokea jumbe mbalimbali, kila mtu kivyake. Kwa hiyo niseme kama uliwahi kutokufunga kwenye maombi mengine, haya usiache.
Amen.
Tembea na wakati ili kwamba na mambo yako yaende sawa.
Amina.
Maombi ya Morning Glory yanaendelea, na kuanzia kesho tutaanza pia moja kwa moja kutembea kwenye misingi ya ujenzi huu, na yako mafunuo ambayo Mungu ameyaachilia tutaendelea nayo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Naomba nimkaribishe Priska. Nimefurahi kumwona, naomba apewe mic atusalimie, na wakati huo Mary ajiandae na ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi kufika mahali hapa. Nimekuja nyumbani. Mimi ni mtoto wa mahali hapa, nimezaliwa hapa, nimenyonya hapa, nimekulia hapa na nafurahi kufika nyumbani kwa kweli. Nilikuwa nawiwa sana sana sana. Nina mwaka na nusu siko hapa. Lakini nilikuwa nawiwa sana. Nilikuwa na kiu sana sana yani. Nafikiri kuna siku nilimpigia Mama Alice simu nikamwambia Mama Alice, naomba uniombee. Nina kiu sana ya kufika nyumbani. Kwa hiyo nimefurahi sana kufika nyumbani siku ya leo. Nilifika siku ya Alhamisi na mimi mwenyewe nilikuwa na graduation ya mjukuu wangu. Kwa hiyo ilifanyika jana huko Suma Engikaleti. Tunamshukuru Mungu, nimemwona Mungu kwa namna ya ajabu, kwa sababu Mungu amefanya pasipo kukusudia kwa kweli. Nafikiri Mungu ni mwema sana, ukimtegemea na yeye hakuachi. Nimeishi katika kumtegemea Mungu kwa misingi ya baba. Baba amenitoa mbali sana, amenipa misingi ambayo imenifanya nimekuwa imara. Na nilipo mimi niko Dar es Salaam, huwa najivunia sana baba. Nikisimama hata kule huwa wananiuliza, wanatamani kumwona babangu. Yaani huwa ninawaambia nilipata baba. Amenilea katika misingi ambayo ni mizuri na inanipa misuli ya imani ya kutembea katika imani. Pale huwa nikilegea ninarudi katika masomo yake. Ninajivunia baba. Amina. Kwa kweli ninamshukuru Mungu na mimi nimefika mahali hapa ninafurahi kuwaona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Shalom kanisa. Shalom. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Ushuhuda wangu wa kwanza. Mimi nilikuwa ni mtu wa duniani. Na nahisi nikisema mtu wa duniani watu wananielewa. Lakini toka nimekanyaga kwenye hii madhabahu nimekuwa mtu wa tofauti sana. Nilikuwa ni mtu wa maklabu, mtu wa pombe. Kiukweli toka nimekuwa mimi dadangu wa kanisa nilikuwa sijawahi kumuona.
Lakini namshukuru Mungu sana kwa matendo makuu aliyonitendea. Ushuhuda wangu wa pili, nakumbuka kuna siku baba alitoa baraka zake hapa akasema mwaka huu kila mtu atamiliki simu. Kiukweli namshukuru Mungu, nilipokea zile baraka nikasema katika hao watu ambao watamiliki simu kubwa na mimi nitakuwa mmoja wapo. Na Mungu amenitendea, nimenunua simu kubwa hii hapa. Ushuhuda wangu wa tatu, nilimuomba Mungu anipe kazi ambayo nitaweza kuwa na kuja kumtumikia yeye, nitapata muda wa kuja kanisani na kushirikiana na wenzangu. Mwezi wa 9 kuna applications za kazi zilitoka, nikasema na mimi nitajaribu kutuma maombi. Nilituma yale maombi lakini nikaona kimya, lakini siku sita kumsisitiza Mungu. Nashukuru Mungu, Ijumaa nimepokea simu tarehe 23 mwezi huu natakiwa niende kwenye interview. Kupitia ushuhuda huu naomba Mungu akanifanikishe niweze kupita kwenye interview. Baba, nilikuwa naomba unitolee baraka zako. Nilikuwa naomba uniombee ili kwenye hiyo interview ya tarehe 23.
Ameomba kwa ajili ya kupata nafasi ya kutumikia na kumwabudu Mungu. Najua kuna watu wanazitamani nafasi japo wenye nazo hawazitumii. Kwa nataka usimame uinue mkono wako na tuombe kwamba Mungu ampe uhuru, amfanikishe, ampe kibali pale anapoenda kufanya interview. Lakini tumshukuru Mungu pia pamoja naye kwa yale ambayo Mungu amemtendea. Amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Sante kwa ajili ya majira na wakati huu. Sante kwa ajili ya mwanao ambaye Mungu wa mbingu na nchi umemtendea yale ambayo yametamkwa kwenye madhabahu, naye Mungu akawa akayapokea, na leo ana shuhuda ya kwamba Bwana umemsaidia, umemuondolea hali ya dunia ndani yake na umempa hali ya kukucha na kukupenda. Lakini pili, Bwana umemfanikisha niliposema habari ya simu, na umefanya, namleta mkononi mwako tukileta shukurani hizi. La tatu, Mungu ameomba apate kazi ambayo itampa uhuru, nami natamka kazi hiyo ikafanikiwe. Katikati ya mmoja atakayepita uwe ni wewe, katikati ya watano watakaopita usikosekane, katikati ya wawili watakaopita usikosekane. Bwana akutendee sawasawa na haja ya moyo wako, na kataa kila kikwazo na kizuizi mbele yako katika jina la Yesu. Na natamka pia kuweka wakfu simu hiyo, ulinzi wa Mungu ukatawale katika jina la Yesu. Na Bwana kupitia simu hiyo ikusogeze zaidi kwa Mungu, na neema ya Mungu iendelee kuwa pamoja nawe. Amen.
Baba, Mungu akutunze, akulinde wewe pamoja na familia yako.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Basi naomba niendelee. Naomba niwe kwenye tunasema introduction. Sema introduction.
Introduction.
Tunataka kuintroduce kile kinachoendelea wiki hii, na naomba nikiwekee msisitizo. Labda niseme huu ni wakati wa Mungu. Tumepita kipindi fulani fulani, lakini Mungu aliwaacha adui kama waone wameweza, lakini sasa anataka ajitukuze.
Amen.
Hebu mpe Yesu wetu makofi. Kama kuna watu wanaweza kutusapoti kuongeza, tunataka tuongeze viti kama 100.
Amen.
Tunataka tupate viti 100.
Amen.
Elisha yuko wapi? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunajiandaa kwa maongezeko mengi sana yanayokuja.
Amina.
Naongea ya ulimwengu wa roho, kibinadamu unaweza usione, Mimi naona, mimi ni kiongozi, mimi ndo naona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutahitaji tukipata kama vitimia, tutaboresha huku kutakaa sawa, alafu baada ya muda pia tunaanza hapa. Kuna kitu nakitafuta, labda niwashirikishe pia, nimejaribu kuzunguka, ambacho pia nakiona pia akitakaa muda sana. Tunamwamini Mungu. Ninatafuta frequency ya Arusha ili tuwe na FM.
Amen.
Sasa nimejaribu kufuatilia, bado hazijatoka, lakini walikuwa wananiambia kama kukiwezekana, kama kuna ambayo itakuwa imefungwa imefanyaje. Akawa ameniambia moja ya Manyara, nilipojaribu kuifuatilia nikakuta imeshachukuliwa kwa moja tu. Natamani hata tukipata, hata kama ni ya nje ya mji, hata kama ni ya Arumeru, lakini tutajua namna ya kutumia link ili kurusha ibada zetu za hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukiwa unaomba, tunapoingia pia kwenye ujenzi wa kanisa, moja tunataka FM radio.
Amen.
Na ipo ni kwenye ulimwengu wa roho, ipo tayari.
Amina.
Inahitaji kuchochewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo utakuta watangazaji tutawaandaa hapa hapa na mambo mengine yataendelea.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukiwa pia unaomba, ombea ujenzi, maana tunataka tupige hatua. Nafikiri mnaweza mkashangaa mlango ule umeondolewa. Kuna namna waliouseti hawakuweka kwa namna unafunguka vizuri. Kwa hiyo fundi yule aliyeutengeneza atakuja kushughulikia ili uwe na sehemu nzuri. Tukiweka tiles usibane chini, lakini ukae kwenye level. Kwa hiyo kuna marekebisho kidogo tu yatafanyika, na nafikiri Jumapili utakuta umerudishwa, sio ukajiuliza mbona tunaingia kwa maombi ya ujenzi alafu tunabomoa. Tunajenga, tutasonga mbele.
Amen.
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 Amina.
Na niliwaambia mlango huo kuna mpendwa ametoa kwa ajili ya malango yake kufunguka. Ametumia Isaya 60:11 kwamba na malango yako yatakuwa wazi daima.
Amen.
Kwa hiyo ametoa huo, na kuna vitu vimefanyika tayari. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu wetu anajibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mahali hapa kuna kitu kinaitwa crossover. Kabla sijaendelea, nilikuwa nataka kusahau, ili kwa ajili ya kuchuja sauti. Kuna mpendwa pia ametoa sadaka.
Amen.
Kwa hiyo huku kunaendelea kunoga.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Naona na mimi na maiki zangu hapa, si mnipigie hata makofi. Haleluya.
Amen.
Na mwingine akiguswa niletee hata kile kitu cha kuzunguka, nikikaa hivi ninene kwa lugha.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi naomba nikiweke wakfu ili iende kwenye kazi husika.
Amina.
Baba, asante kwa sababu ya crossover hii mwanao mtumishi wako ametoa, ameamua kufanya kwenye nyumba yako. Mungu hakumfanyia mwanadamu. Yote anayetumika kwenye nyumba yako umesema utamuongeza, utamweka juu ya vitu vyote. Ikumbuke sadaka hii kama ya Dorcas. Ikumbuke sadaka hii kama ya Kornelio. Ikumbuke sadaka hii kama ya yule akida. Bwana, ukamfungulia milango na kumtendea zaidi, ili malengo yake na utumishi wake uimarike.
Na hata wale wote wanaochangia, wanaoshughulika na kanisa, wengine ujenzi na maeneo mbalimbali, Mungu uendelea kuwakumbuka, uwabariki, kwa sababu wanatoa kwako, na umesema aliye na kitu ataongezewa, ukawakumbuka na kuwatendea mema. Ninaweka wakfu crossover hii sasa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na ninatamka itengwe mbali na uharibifu, shoti za umeme, wizi, hauna nafasi, bali crossover hii iwe salama. Amen.
Amen.
Asante. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba basi tuende kwa neno la Mungu, kitabu cha Mathayo. Andika ujenzi wa kanisa. Sema ujenzi wa kanisa.
Ujenzi wa kanisa.
Ndiyo, ujenzi wa kanisa. Kuna vitu vingi nitavigusia. Nimekuambia kuna vitu vitajengeka ndani yako, kuna vitu vitajengeka ndani ya umoja wetu, kuna vitu vitajengeka kwenye familia.
Amen. Amen.
Kuna mambo yamekuwa hayaendi kwenye familia, lazima yaende sawa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nimeona kwamba wakati huu Mungu aliniambia watu waliokuwa wanaombea kanisa mabaya, wanaotakia mabaya, aliwaacha, lakini akaniambia kikombe chao kimejaa, nitalijenga kanisa langu tena.
Amen.
Kwa Mungu anatujenga kwa mara nyingine.
Amen.
Kuna kiroho, watu watainuka kiroho kwa mara nyingine. Kuna uamsho utatokea kawaida kwa mara nyingine.
Amen. Amen.
Kuna kumsikia Mungu kusiko kwa kawaida.
Amen.
Kuna watu wataponywa magonjwa sugu. Kipindi kijacho ni kipindi kizuri.
Amen.
Kama wale wa mtandao wanasema yajayo, mwambie mwenzako yajayo yanafurahisha.
Yanafurahisha. Yayo yanafurahisha.
Haleluya.
Amen.
Kwa shiriki sana ya maombi, jipange sana. Nashukuru kuna watu walikuwa na moyo, walijipanga, wengine walifunga Jumatano ya wiki iliyopita, poleni. Nafikiri kwenye tangazo ni shauku sawa. Pia Jumatano walikuja hapa. Naomba niseme rasmi, basi ni Jumatano ya kuanzia wiki hii.
Amen.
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 Hata kama una vidonda vya tumbo, una shida yoyote, kwa kuwa ni maombi ya ujenzi yatakutengeneza.
Amen.
Ukifunga utapona vidonda na utaleta ushuhuda.
Amina. Amina.
Wangapi wanaamini kutoka madhabahuni?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa vitu vinaenda kutendeka vikubwa, kwa hiyo kaa mkao. Na nimeomba pia wale ambao mnaweza kutuchangia viti, basi tuandae hilo jeshi ambalo Mungu analileta mbele yetu. Mathayo 16:18. Biblia inasema hivi: nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. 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 Sasa angalia, anasema juu ya mwamba huu nitalijenga, sio juu ya udongo. Kwa hiyo wiki hii tutaangalia kwa nini juu ya mwamba. Iko pia hapo, juu ya mwamba huu nitalijenga. Lakini pia tutajifunza habari ya Musa, anaambiwa, anamwambia Bwana, ikiwa nimepata neema mbele zako, nitajuaje kwamba nimepata neema? Sikia, Mungu anamwambia Musa, nitanyoosha mkono wangu na hapo uliposimama juu ya mwamba, nami nitanyoosha mkono wangu na utukufu wangu utauona.
Amen.
Maana yake anamjenga Musa juu ya mwamba.
Amina.
Kuna watu watajengwa wiki hii.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na kwenye Isaya 54:11 tutajifunza pia pale anaposema, Ewe uliyeteswa, uliyerushwarushwa na tufani, usiyetulizwa, anasema tazama, nitayaweka mawe yako ya rangi nzuri ya samawi. Atayajenga mawe, atatujenga tena.
Amen.
Kwa hiyo Bwana akakujenge tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kama kuna roho inakuzuia kufunga yoyote, ninaikemea ishindwe kwa damu ya Yesu.
Amen.
Kila mmoja atiwe nguvu, haijalishi kazi unayofanya, lakini bado uwe na nguvu ya kufunga na kuomba.
Amen.
Shika tumbo lako uliye tayari kufunga, shika tumbo lako. Sema, ee Bwana Yesu, niko tayari.
Ee Bwana Yesu, niko tayari.
Najua mwili ni sehemu ya kwanza ambayo shetani anaitumia ili kunikwamisha.
Najua mwili sehemu ya kwanza ambayo shetani anaitumia ili kunikwamisha.
Nasimama na damu ya Yesu na kutiisha tumbo, na kutiisha mwili.
Nasimama na damu ya Yesu na kutiisha tumbo, natiisha mwili.
Sikia neno la Bwana, lazima tufunge, penda usipende, tutafunga na lazima nijengwe na mipango yangu ijengwe kwa jina la Yesu.
Sikia neno la Bwana, lazima tufunge, penda usipende, tutafunga na lazima lijengwe, mipango yangu ijengwe kwa jina la Yesu.
Kila palipobomoka na pajengwe katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Kila palipobomoka na pajengwe katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Na kataa roho ya upinzani, roho ya mpinga Kristo, roho ishindanayo na kila kusudi jema, na ikataa leo kwa damu ya Yesu.
Nakataa roho ya upinzani, roho ya mpinga Kristo, roho ishindanayo na kila kusudi jema, na ikataa leo kwa damu ya Yesu.
Ee Yesu, usimame mwenyewe ukajitukuze kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, usimame mwenyewe ukajitukuze kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo na nimesema natoa introduction kwa nikikugusia vitu ambavyo mtakuwa navyo uvijue na uweke umuhimu ndani yako. Kuna watu wanatafuta kazi hawapati, unahitaji kujengwa.
Amen.
Kuna watu si kama naeleweka, lakini sikia, tutajifunza pia huduma tano zinahusikaje kulijenga kanisa na ipi inajenga wapi. Wiki tutakuwa nayo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwili wa Kristo ujengwe. Lakini anaposema juu yako, anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda.
Ishinda.
Haitalishinda. Yesu asifiwe.
Amen.
Juu ya mwamba huu, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Sasa angalia ujenzi wa kanisa. Kanisa ni nini? Andika kanisa. Kanisa namba moja ni mwili wa Kristo. Kwamba unapo kanisa ni kama wewe uliyesimama mwili wako, alafu hapa kuna kichwa, kichwa ni Yesu kwenye huu mwili, alafu hivi vingine ni viungo.
Amen.
Sasa kingine macho tunaita ni unabii, huduma ya kinabii kanisani ni macho. Kuna sikio, kuna wale wanaosikia kusikia sauti, kuna kunusa mambo mabaya na mazuri, tunajua haya yakoje, ile ulimi una kazi yake. Sasa kila kiungo, kama tungefundisha mwili wa Kristo, tukafundisha ulimi ni nini kwenye kanisa, macho ni nini kwenye kanisa, miguu ni nini kwenye kanisa, mikono ni nini. Ili ni somo pana sana tukifundisha mwili wa Kristo. Kama tuta connect vizuri, pengine Mungu akatupa kibali, tutaangalia namna ya kuendelea na hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kanisa ni mwili wa Kristo ambao una viungo vingi na kila kimoja kinafanya kazi kwa namna yake. Kanisa ni mwili wa Kristo ambao una viungo vingi ambavyo kila kimoja kinafanya kazi kwa namna yake. Kanisa. Kanisa. Haya maombi ninavyoyasikia, ningetamani labda kanisa lote la nchi ndio lipate hii. Lakini Mungu amekupa mwana Yerusalemu, unaweza ukawa chachu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, hiyo ni namba 2.
Kanisa linajengwa na Yesu mwenyewe, au tungechukua lugha hii tuseme misingi ya kanisa ya awali inajengwa au imejengwa na Yesu mwenyewe. Kwenye hii wiki pia tutajifunza tofauti iliyopo kati ya kanisa mkusanyiko ambao ni mwili wa Kristo na kanisa mtu mmoja, na kanisa hilo linatajwaje? Kwa mfano ukisema mimi ni kanisa ninayetembea, natajwaje? Na nawezaje kuwa kwenye uimara na ubora wangu? Nini kitanifanya niwe imara na ubora wangu? Lakini kanisa lenye nguvu linavyotawala. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa linajengwa na nani? Na Yesu Kristo. Ndiye mwanzilishi wa msingi. Au aposema juu ya mwamba huu nitalijenga. Sasa nisikie. Wakati kanisa linajengwa misingi yake na Yesu, sisi watumishi wa Mungu kwenye mwili, hebu ngoja niongee. Kuna kanisa la mahali pamoja na kuna kanisa la ulimwengu. Ngoja ndio andika. Kuna kanisa la mahali pamoja, maana yake kama hapa. Alafu namba mbili, kuna kanisa la ulimwengu. Kanisa la mahali pamoja ni mkusanyiko wa mahali mahali. Kuna jengo lile limekusanya watu, kuna lingine limekusanya watu, hilo ni kanisa la mahali pamoja. Lakini kanisa la ulimwengu ni popote, yani waliookoka popote duniani bila kujali wanatoka wapi, maadamu wameamini na kubatizwa kujazwa Roho Mtakatifu, haijalishi dhehebu lao linaitwa nini, lile ni kanisa, linaitwa kanisa la ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Lilopo Tanzania, lilopo Marekani, lilopo Korea, lilopo wapi, lote ni kanisa. Hilo la kwanza lishike hilo. Haleluya.
Amen.
Na pointi nyingine, ninaomba niweke tu utangulizi uelewe tunakoelekea. Ijapo nitakachokiongea ni kingine, lakini niweke tu utangulizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha yetu ili yawe imara na bora yanahitaji kujengwa. Yanahitaji kujengwa.
Amen.
Na mwenye kuyajenga ni Yesu aliye ndani yetu.
Amina.
Hello.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Usipojengwa ndani, si nisemeje? Ili wewe ujengwe, labda Mungu anatujenga wapi sisi? Andika hiyo. Mungu anatujenga ndani ya moyo. Ndani ya moyo. Yaani mtu aliyejengwa ni imara sana. Kwenye wokovu ni imara sana. Kwenye majaribu ni imara sana. Kwenye hata vita ya kazi ni imara sana. Hatikisiki kwa sababu ndani amejengwa. Malango ya kuzimu hayataliweza hili kanisa kwa sababu amejengwa ndani yake. Efeso 3:16. Mambo ni mengi sana kwenye hii semina na ya maombi.
Na ninavyoona hili somo urefu wake unaweza ukajikuta tumefunga mwaka. Ni somo la kutujenga, tunajengwa vizuri mwisho. Soma hiyo.
Efeso 3:16 Biblia inasema, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi za Roho Mtakatifu,
Kwa Roho,
kwa Roho Mtakatifu katika utu wa ndani.
Katika utu wa ndani mjengwe.
Amen.
Mfanywe imara, udhaifu usiwepo tena, kushindwa kusiwepo. Na kuambia kuna watu kwenye majaribu hawatazama, watatembea juu ya maji kama Petro.
Amen.
Kuna watu wataonekana mambo ni magumu, lakini wana furaha, wanashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu Bwana anaenda kulijenga tena kanisa.
Amen.
Anaenda kujenga tena mtu mmoja mmoja.
Amen.
Muimarike, msitikisike.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiimarishwa wewe, na biashara inaimarishwa.
Amen.
Ukiimarishwa wewe, na maisha, familia inaimarishwa.
Amen.
Kila kitu kinaenda kuwa imara.
Amina.
Hautatikisika.
Amen.
Sema sitatikisika.
Sitatikisika.
Sema tena sitatikisika.
Sitatikisika.
Sema tena sitatikisika.
Sitatikisika.
Pointi nyingine. Haya yote tutajifunza, lakini pointi nyingine niseme hivi. Kufanikiwa ni uimara wa ujenzi ndani ya mtu. Na kutokufanikiwa ni udhaifu na kubomoka ndani ya mtu. Okay? Kufanikiwa ni uimara wa ujenzi ndani ya mtu, na kutokufanikiwa ni udhaifu au na kubomoka ndani ya huyo mtu. Sina mengi leo, kwa hiyo kiona naishia mahali na keep time, lakini najua kinachokuja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio nitakufundisha pia wiki hii wakati tunaitwa jengo la Mungu. Hivi unaelewa? Jengo kazi yake ni kuficha. Watu wanakimbilia kwako, wanapata msaada, manake unao msaada.
Amen.
Watu wanapata hifadhi kwako. Kama jengo hilo limebomoka, wewe mwenyewe huwezi kujikimu, huwezi kumkimu mwingine. Ndio maana nimekuambia maombi haya hayafanani na maombi uliyowahi kufanya.
Amen.
Yana ufunuo wa ajabu sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Angalia kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza. Nimesema ni introduction. Wakorinto wa kwanza. Na haya yataenda kwa awamu awamu kadri ya siku zinavyoenda. Jumatano tukaanza na kingine, Alhamisi ni sehemu ya tutakayojifunza. Korinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9.
Biblia inasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Ni jengo la nani?
La Mungu.
Hapo tu jengo la Mungu nafikiri ni semina ya siku moja. Alafu hii nyumba itajengwa tena. Ukisema amen kama ni wewe.
Amen.
Kama haijalishi mwili wako, hata kama kuna ugonjwa daktari alisema hauponi, kwenye maombi utapona.
Amen.
Nina uhakika.
Amen.
Nina uhakika.
Amen.
Kansa itapona.
Amen.
Sukari itapona.
Amen.
Presha itapona.
Amen.
Vidonda vya tumbo vitapona.
Amen.
Kila udhaifu utaondoka.
Amen.
Bwana atawajenga tena.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unajua huu ndio wakati, tukitembea na wakati tunaponywa.
Amen.
Uko tayari kujengwa tena?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nakwambia na wengine mmefikia uzee uzee, mtaonekana mmeanza kuwa tena mabinti mabinti, kwa sababu Bwana atauisha.
Amen.
Mungu anatuuisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna namna mwili hauko stable, jiandae kujengwa na Mungu. Aliyekufinyanga atakufinyanga tena.
Amen.
Aliyekufinyanga atakufinyanga tena.
Amen.
Nikwambie, mama mmoja ni mama wa mshirika wetu, akanipigia, mshirika yule akanipigia simu, baba, nataka kwenda KCMC, lakini mama amepata shida, na shida yenyewe ni hii, ana sukari na ana kansa nafikiri kwenye mifupa. Sasa ile kansa ameenda kupima akaambiwa imekula vitu vinaitwa chembe sahani. Mimi kwa sivijui, nimesikia kwake. Na vimeisha. Daktari wanafikiri vitakuwaje. Alipokuja akanipitia nyumbani sebuleni kwangu, niliomba naye. Nilifanya maombi ambayo pia tutayafanya wiki hii kwa watu wengine.
Amen. Amen.
Nileteeni watu mbalimbali mnaojua wana shida ili wajengwe tena.
Amen. Amen.
Ili wajengwe tena.
Amen.
Nipo kwa ajili yenu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikatamka kwenye ile kitabu cha Yeremia anachosema, yule mtu alitumwa kwenye nyumba ya mfinyanzi, alafu yule mfinyanzi alikuwa na chombo ambacho ametengeneza, akawa anakiharibu, anakivunja, anakitengeneza kwa namna nyingine. Nikachukua lile andiko nikamwambia, sasa tunaenda kukubomoa wewe, si jengo la mtu akubomoa. Kaanza kumshika kwamba nambomoa, maombi ya kumbomoa mtu, nambomoa yule wa kale, kambomoa kwa jina la Yesu, nabomoa huo mwili wa magonjwa, nabomoa huo mwili wa kansa, nabomoa huo mwili, nikaubomoa. Kamaliza, nikaingia sasa kumjenga, nikaanza kusema najenga upya mwili ambao una kila kitu. Yule mama, watu wote waliokuwa wanaenda kliniki ya kansa na nini wamekufa, wamemwacha. Sasa hivi unakuta yuko chekereni huko juu, unakuta anatembea, anasema yani ana imani Mungu amemponya. Chembe sahani alipoondoka baada ya yale maombi kwenda KCMC, akakuta zimerudi kama 170 hivi.
Amen.
Sina wewe hivyo wiki hii. Si ujengwa wiki hii.
Amen.
Kama una macho hayaone vizuri yataona.
Amen.
Kama kuna masikio yasikie vizuri yatasikia.
Amen.
Kama una hali ya kupoteza kumbukumbu, Bwana atairudisha tena.
Amen.
Unaenda kufanywa fresh kama mtoto mchanga.
Amen.
Hii ni wiki yako.
Amina.
Mimi niseme ni ya kwangu.
Amen.
Eh?
Hata na mimi
Ni ya kwangu Bwana mimi.
kwangu.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa funga popote utakapokuwa, tutarekodi voice note kwa wale ambao utashindwa, lakini natamani hata kwa kuchelewa ingia hapa, kwa sababu kila siku nitakuwa naomba na watu. Maombi ya ujenzi yatahitaji kuomba sana na watu.
Amen.
Na kwa ufunuo huu na mimi najiconnect mpaka nione Mungu amekamilisha kazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mkajengwe tena watu wa Mungu.
Amen.
Mkaimarishwe tena.
Amen.
Kama kuna kiungo hakiko ndani ya mtu, tutaomba na kitarudi.
Amen. Amen.
Yaani hivi, kama uamini utaona.
Amen.
Kama kuna kitu ambacho wamekichomoa, iwe si ni bandama, iwe si ni nini walikichomoa, yaani tutaomba na vitu vitakaa sawa.
Amen.
Nileteeni hao watu ili wawe ushuhuda.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ninasikia upako huo. Na kwa neno hili lazima vitokee.
Amen.
Kama kuna vitu wameiba kwenye mikono yako ili usifanikiwe, Bwana na kujenga upya.
Amen.
Watakuona ukiibuka ng'ambo ya pili ukiwa mpya. Walipiga yule unayeharibika, lakini wa sasa hataharibika tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alisema huyu tumechukua nyota yake, tumechukua nini. Nasema utapokea nyota ya kufanikiwa sana, utastawi sana, utaongezeka sana, utaimarika sana.
Amen. Amen.
Haleluya. Yesu asifiwe.
Amina.
Kitaeleweka. Sema kitaeleweka.
Kitaeleweka.
Muulize mwenzako, hivi utakuwepo? Lakini
Hivi
utakuwepo?
nitakuwepo.
Mwambie mimi nitakuwepo, si wewe.
Mimi nitakuwepo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kingine ambacho tutakuwa nacho, sasa siwezi kusema kila kitu, lakini niseme hivi, mojawapo ya vitu tutakaokuwa navyo, kuna maeneo okay, kitabu kile cha Ezekiel 22 mstari wa 29, tutakuwa na ujenzi wa familia na nchi yetu na mahali pa kazi kwa ujumla. Tutakuwa na ujenzi wa kwaya, tutakuwa na ujenzi wa idara za wanawake, na naamini baada ya maombi haya wanaume tutaamka na idara yetu. Dr. Mlai, wanaume wapo, si tuanze. Na nawaza tukipata wanaume hapa ili angalau tupate hata siku ya kwenda tua huko, tukatembelea wanyama huko, si pikniki ya wanaume tukafanyia huko kama Tarangire, Ngorongoro, wapi huko eh? Wanaume hoye,
Oh yeah.
wanaume he,
Yeah.
wanaume ha.
Ha.
Tupo. Haleluya.
Amen.
Mungu atupa neema angalau mwaka. Kwa hiyo baada ya ujenzi huu kila kitu kitaimarika.
Amen.
Elimu pia takuwa na maombi ya ujenzi wa elimu zilizobomoka.
Amen.
Kabla mtu hajafeli alishafeli kwa sababu amebomolewa. Tutahakikisha ubongo unajengwa, elimu inajengwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwanza unaelewa tunakoelekea? Unaelewa tunakoelekea. Kingine ambacho tutakuwa nacho, nimesema Ezekiel, soma Ezekiel kwanza.
Ezekiel 22:19 Biblia inasema basi Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu ninyi nyote mmekuwa taka za fedha, mmekuwa taka za fedha.
Ezekiel 22
22:19 29.
29.
Biblia inasema watu wa nchi wametumia udhalimu,
Watu wa nchi wametumia udhalimu,
wamenyang'anya kwa nguvu,
wamenyang'anya kwa nguvu,
naam wamewatenda jeuri maskini na wahitaji,
na wamewatenda jeuri maskini na wahitaji,
nao wamewaonea wageni bila haki.
nao wamewaonea wageni bila haki.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao,
Nami nika
tafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu
atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu
mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu.
mahali palipobomoka. Kwa ndiyo, kuna mtu anahitaji kutengeneza. Walio tayari kutengeneza waseme amen basi.
Amen.
Walio tayari kujenga wiki waseme amina.
Amen.
Sema yaliyoharibika yatafinyangwa tena, palipobomoka patajengwa tena, ukuta uliobomoka utajengwa tena, nyumba iliyobomoka itajengwa tena, ndoa iliyobomoka itajengwa tena, elimu iliyobomoka itajengwa tena, kanisa lililobomoka litajengwa tena, afya iliyobomoka itajengwa tena, mwili uliobomoka utajengwa tena, katika jina la Yesu na ukajengwe.
Yaliyoharibika yatafinyangwa tena, palipobomoka patajengwa tena, ukuta uliobomoka utajengwa tena, nyumba iliyobomoka itajengwa tena, ndoa iliyobomoka itajengwa tena, elimu iliyobomoka itajengwa tena, kanisa lililobomoka litajengwa tena, afya iliyobomoka itajengwa tena, mwili uliobomoka utajengwa tena, katika jina la Yesu.
Haleluya,
Amen. Amen.
haleluya.
Amina.
Nikatafuta mtu wa kujenga.
Amina.
Kuna kitu kimebomoka. Unaona biashara hamna kwenye hiyo biashara ya duka lako, kuna kitu kimebomoka. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unaona vitu ulivyovianzisha, miradi haiendi.
Kama watoto hawafanyi vizuri, unaona watoto wanazaliwa wenye tabia nzuri sana, wanaendelea, lakini katikati wanaanza kuwa katoto kajeuri, kavuta bangi, kapultebo kale, kanaanza si hata shuleni akaendi vizuri. Nasema huyu mtoto lakini alikuwaga na akili, kumbe kuna mahali pamebomoka. Kila mahali patajengwa, kila mahali patajengwa.
Amen. Amen. Amen.
Narudia tena, kila mahali patajengwa. Wale ambao hamjaoa jiandaeni, na hamjaolewa jiandaeni. Eneo lililobomoka la mahusiano tutalijenga tena.
Amen. Amen.
Hebu washikeni vijana, waambie hii ni zamu yenu.
Hii ni zamu yenu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni zamu yenu. Vijana mpo?
Tupo.
Mabachela wapo?
Wapo.
Sasa si tukapate PhD au unasemaje?
Amen.
Vijana simameni wale wenye bachelor. Hata hivyo wamesoma mpaka diploma, cheti, diploma mpaka bachelor. Kilichobaki ni PhD. Simameni vijana wa kike na wa kiume ambao ukikaa maana yake huyo aliyekaa ni mzee. Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikieni mabinti, kama umetimiza muda wa kuwa kwenye mji wako, wakati ndo huu. Kaeni kwenye maombi, vitu vinaenda kufunguka, vitu vinaenda kufunguka.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Haleluya. Mtajengwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Azon kwamba ninyi mko Yerusalemu na mimi ni baba yenu kiroho.
Yeah.
Yaani hamuhitaji zaidi ya kwamba tutasherekea hivi. Na wewe upo, hebu simama huku basi hata wadada wakuone. Saa nyingine huku unakojifichaga huku ndio maana hawakuoni.
Amen. Oh, yeah.
Na chale unakaa kaa huku mbele, maana wewe ni mfupi mfupi, ukikaa huko nyuma
Haonekani.
na waona eh? Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Naweza mkaketi.
Oh, hallelujah.
Haleluya. Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, alafu nitoe maelekezo ya maombi kwa muda huu. Jambo la mwisho, uimara wa mtu. Haya ni sehemu tutayachambua pia. Nakwambia tu introduction, unaweza usione umuhimu. Uimara wa mtu unaamuliwa na uimara wa kuta zake. Yaani wewe unakuta.
Amen.
Narudia tena, unakuta.
Amen.
Nyingine unajua zimeota fungus, eh? Ukienda kwa nyumba, kwa mfano ukiangalia kuna tofauti ya ule ukuta wa ile fence pale na ukuta wa hili jengo. Ule umeanza kuota fungus, so unapata maji, umeota namna fulani. Kuna nyumba ambazo kwa ajili ya magadi ya aina fulani ya tofali unakuta imeanza kutoa kama ungaunga fulani, ile chumvi chumvi, magadi yanatokea. Sasa alafu kuna kuta ambazo matofali yake yanachimbika chimbika, naelewa? Sasa kuna namna ambayo watu kwenye kuta zao tumetofautiana. Kwa hiyo uimara wako unaamuliwa na kuta zako zilipo imara. Fungua kitabu cha Isaya. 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 Mwambie mwenzako huu ni utangulizi.
Huu ni utangulizi tu.
Haleluya.
Amen.
Neno bado halijaanza.
Amina.
Nimeona tu nikuonyeshe. Na vyote hivyo nilivyosema na vingine vingi vitu vitakuwepo wakati Mungu atakusaidia.
Amen. Amen.
Angalia kitabu cha Isaya 49 mstari wa 16. Nimesema uwe na vidonda vya tumbo funga, uwe na pressure funga, uwe na sukari. Ni maombi ya asubuhi mpaka jioni.
Uwe hata kama ungeamka sio kuambia unaumwa, wewe funga.
Amen. Amen. Isaya 49 mstari wa 16, Biblia inasema, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu.
Sema, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu.
Tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Kuta zako ziko mbele zangu daima.
Kuta zako ziko wapi?
Mbele zangu daima.
Mbele zangu daima. Sema kuta.
Amen. Kuta.
Sema kuta.
Kuta.
Sema kuta zangu.
Kuta zangu
Ukajengwe sasa.
Ukajengwe sasa.
Zikaimarike sasa.
Zikaimarike sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Angalia pia Yeremia 15 mstari wa 19 hadi 21. Naongea habari ya kuta, lakini nimesema ni introduction, mengine yataendelea katikati ya wiki. Kwa kuanzia kesho Morning Glory, kama uhudhuriaji uje, tunaanza program ya maombi hayo. Jumanne pia kwenye yale maombi ya kufunga ingia huko tutaendelea. Jumatano rasmi kwa maombi yetu yataendelea mpaka Jumapili. Kila nyumba hapa imekuwa imara.
Amen.
Kila mtu amepigwa rangi, amekuwa safi.
Amen.
Utakuwa hifadhi ya makimbilio.
Amen.
Soma hiyo
Yeremia 15
mstari wa 19.
Mstari wa 19, Biblia inasema, kwa sababu hiyo Bwana asema hivi,
Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi
ukirudi ndipo mimi nitakapokurejeza, upate kusimama mbele zangu,
ndipo mimi nitakapokurejeza, upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe,
nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hutawarudia wao.
bali hutawarudia wao.
Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma.
Aha, sema nitakufanya.
Nitakufanya.
Sema nitafanywa.
Nitafanywa Kuwa ukuta.
kuwa ukuta. Walio tayari kuwa ukuta sema amina.
Amen.
Walio tayari kuwa ukuta sema amina tena nisikie.
Amen. Amen. Amen.
Bwana atakufanya ukuta wa boma.
Amen. Amen.
Utakuwa kinga ya watu wewe.
Amen. Amen.
Utakuwa makimbilio ya watu wewe.
Amina. Amina.
Utakuwa hifadhi ya watu wewe.
Amen.
Watu watakimbilia kwenye biashara yako.
Amen.
Watu watakimbilia kwenye kazi yako.
Amen.
Watu watakimbilia kwenye himaya yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea. Utakuwa, rudia ukuta.
19 Biblia inasema, kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo mimi nitakapokurejeza, upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali wewe hutawarudia wao.
Ndio.
Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma.
Nitakufanya. Yaani wewe unakuwa boma.
Amen.
Hivi unajua mnakuja hapa kwa sababu kuna boma?
Amen.
Unajua mimi ni boma lenu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikikaa pale magotini nikasema kwa jina la Yesu mlinde kazini, unalindwa.
Amen.
Nimekuwa boma kwako.
Amen.
Nikisema ikiwe upate simu ukanunua simu, nimekuwa boma kwako na wewe umesitirika Bwana.
Amen. Amen.
Ninatamka kuwasitiri tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina. Amen.
Watoto wako walindwe.
Amen.
Afya yako ilindwe.
Amen.
Kwa nafasi yangu kama ukuta, ninatamka nimekuwa boma kwako.
Amen.
Ninakuzunguka popote ulipo, ninakuzunguka kwenye familia, ninakuzunguka kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Unaweza ukakaa, tusimalize uhondo leo, watashindwa kuja Jumatano.
Amina. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa nimalize na hivi. Hiyo mwambie mwenzako ilikuwa ni utangulizi wa kile kinachokuja.
Ilikuwa ni utangulizi kile kinachokuja.
Wangapi wanaona matokeo kwenye utangulizi?
Haleluya, haleluya.
Wanaoiona neema kwenye utangulizi.
Amen. Amen.
Wale ambao pia mna watoto wanafanya mitihani, hata mimi wa kwangu watafanya mtihani, wamegraduate jana, iwe ni wa form 2, iwe ni wa form 4, njoo tuombe kwa ajili ya elimu, watoto wetu wataperform vizuri.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kama kuna mtu ana shida ya kiafya yoyote, Lakini pia hapa lazima ujengwe.
Amen.
Lazima ujengwe.
Amen.
Kama unafanya biashara ukaja na kitu kwenye ile biashara, kielelezo, kwa maana ya kwamba kama unauza matunda, njoo na tunda moja linalowakilisha, ama wale wenye leseni pia za magari na hamna kazi, leteni leseni zenu. Wenye leseni za biashara na nataka vitu viende, leteni leseni zenu. Njoo na chochote ambacho utakisikia, chochote ambacho ni sehemu.
Amen.
Wanafunzi mnaweza kuja na madaftari pia na kalamu zenu, yaani uje tu na kitu cha kielelezo. Kama unasali hapa na mume wako hayupo hapa, na pengine unaweza ukaleta nguo yake, nataka tumjenge ndani.
Amen. Amen.
Au picha yake leta. Kama mwanafunzi hayupo lakini una picha yake, njoo nayo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa leta tu chochote. Baada ya maombi haya utakuwa unaongea mengine.
Amina.
Na nakwambia maombi yakipita pasipokuwa na mtu aliyepata matokeo, basi mnifukuze ninyi, mnifukuze kanisani. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Umesikia hapa?
Amen.
Nifukuze kabisa. Nini cha kudhihirisha kwamba Mungu ameleta ujumbe huu? Lazima kuna watu watashuhudia hapa.
Amen.
Lazima kuna watu watamuona Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vijana haleluya.
Amen.
Wamama haleluya. Wababa haleluya.
Amen.
Watu wote haleluya.
Amen. Amen.
Mimi ndo nimefika mwisho.
Amen.
Hii ilikuwa ni utangulizi.
Amen.
Simameni. Nataka tuombe maombi. Wakati kunapokuwa na hatua za kutoka, kunapokuwa na watu wanatakiwa watoke, labda tu nikwambie kitu ambacho utakuwa ukijua pia kiroho. Tangu Mungu alipoongea habari ya ujenzi, watu wamekuwa wavivu kuja kanisani. Kabla sijaongea habari ya ujenzi wa kanisa, niliona mpaka tunatafuta vitu vya ziada. Tulipoingia tu hapo, kwa nini? Ni mvivu. Kuna mtu amekaa tu nyumbani kwa sababu aidha mvua, kimuuliza hana hata sababu, kwa sababu adui anajua huu wakati wanaenda kutoka, ngoja tushughulike, tumfunge. Sikia, hakuna wakati kuwa mgumu kwa Waisraeli kama sema tunaondoka sasa kwenda. Tumwa ambiwa, Musa ametumwa, anaambiwa nenda kawakomboe watu. Alafu alipoenda ndio Farao amewatumikisha kwa mizigo mizito. Kasome vizuri, wakati uliokuwa mgumu kwa Waisraeli sio huko nyuma, ni pale Musa alipofika kuleta ujumbe wa kukombolewa. Mungu alipoleta ujumbe huu wa ujenzi, nikiangalia iliyopita na hii ilianza Jumapili ile, nilisema Jumapili hii, wiki ile, ninaona tofauti. Nenda kaulize mtu leo, wewe kafanye sababu, muulize mtu sijakuona, atakwambia hata sioni sababu iliyonikosesha, yaani ni uzembe tu. Yaani ataongea vyovyote, amekuwa mvivu. Kwa nini? Adui ameamua kutenda kwa akili. Mnaonaje tuwaombee wengine nao waje washiriki haya maombi wafunguliwe?
Amen. Amen. Amen.
Hiyo amen yao wewe ni mchoyo.
Amen.
Si tutoke wote, si ndio?
Amen. Amen.
Kwa hiyo tutaingia kwenye maombi Ya kuanza kuomba, kufungua, kuondoa watu wa vikwazo. Hata kama wametumikishwa na mizigo mizito, tuhakikishe tunawatoa waje.
Amen.
Na haya maombi Mungu awape neema wote washiriki, tutoke kwa pamoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jackson, utaanza hatua hii ya kwanza ya maombi, alafu mimi nitamalizia hatua inayofuata.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema ee Bwana Yesu, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, wale ambao hawajafika kwenye ibada, kwenye ibada, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia Jumatano, kuanzia Jumatano, kuanzia Jumatano, tunatangaza hakuna kitakachowazuia, hakuna kitakachowazuia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mitego ya adui, kila hila za adui, kwa jina la Yesu, zilizowakamata, zilizowakamata, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, hizo hila za adui zinawaachia, zinawaachia, zinawaachia. Kila kifungo, kila kifungo kinawaachia, kinawaachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza yale mambo yaliyoharibika kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu, kwa jina la Yesu yanakwenda kuimarika, yanakwenda kuimarika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu ingia kwenye maombi, hebu ingia kwenye maombi kuanzia Jumatano. Tamani, tamani, tamani kila kilichoharibika kikajengeke katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunatangaza wale ambao tuliopo mahali hapa na wale ambao hawajaja ibadani, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila kutendwa kwa akili, Farao akawatenga wana wa Israeli kwa akili ili wasiondoke kwa haraka, ili wasiwe wengi. Nasi kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo tunatangaza, kuanzia leo tunatangaza kila mbinu za adui hazitatuzuia, hazitatuzuia, hazitatuzuia kwenye makusudi ya Mungu ambaye ametuandalia, kwenye mipango ya Bwana ambaye ametuandalia, kwenye baraka za Mungu ambazo ametuandalia. Kila kusudi la adui linaharibika, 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 linaharibika. Mipango yote ya adui inaharibika kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Zile ndoa ambazo zina mgogoro, zile ndoa ambazo zina mgogoro, kwa damu ya Yesu Kristo zinakwenda kujengwa, zinakwenda kujengwa. Zile biashara ambazo zina faida zitakwenda kujengwa kwa damu ya Yesu Kristo. Wale watoto waliopo shuleni ambao hawaelewi elewi wanakwenda kujengwa kwa damu ya Yesu Kristo. Zile kazi ambazo hazina kibali zinakwenda kujengwa, zile huduma ambazo hazina kibali zinakwenda kujengwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mbinu za adui, kila mbinu za adui, kila mbinu za adui, kila mbinu za adui, imefika saa, imefika saa, imefika saa, mbinu zote za adui zinakwenda kuachia, zinakwenda kuharibika. Roho ya Farao, roho ya Farao, roho ya Farao inayefuatilia wana wa Mungu inaharibiwa, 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 inaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Roho ya Farao, roho ya Farao, roho ya Farao unayefuata wana wa Mungu kwa damu ya Yesu Kristo, unapigwa, inaharibiwa, unapigwa, inaharibiwa, unapigwa, inaharibiwa, unapigwa, inaharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho inayoshindana, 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 inaharibiwa, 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 inaharibiwa. Hawatese, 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 hawatese kwa jina la Yesu. Wanapigwa, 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 wanapigwa kwa jina la Yesu.
Naomba wale waliojiandaa kwa maombi sogea mbele, na tuweke wakfu hapa. Masaka, kuna vitu ambavyo Mungu atashare na wewe uliyejiandaa kwa ajili ya maombi. Njoo mbele, njoo mbele.
Jiandaa kwa maombi haya. Njoo. Una maamuzi ya kufunga, ni wewe. Bwana anapopita asikupite. Kuna wakati Ibrahimu alisema usinipite tena, kumbe alikuwa amepitwa. Haleluya. Kwa hiyo lazima sogea mbele kabisa, mbele kabisa. Kusimama kwako hapa tunasema ni utayari kwamba hakuna anayeweza, na kwa sababu kuna kuwaga na vitisho saa ingine vya magonjwa na nini, tunavizima hivyo vitisho. Amen. Tunavizima nini?
Hivyo vitisho.
Hivyo vitisho. Tunataka shika. Kuna watu wakifunga wanaumwa vichwa na matumbo, ile hali ya kusikia ni vipi. Nataka kila mtu atoke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu anatugeuza kutupeleka kwenye viwango vingine. Kila mtu atoke.
Amen.
Kwanza shika tumbo lako, mkono wa kushoto na wa kulia weka kichwani. Sema, Bwana Yesu, nimesikia sauti yako ikiniambia nifunge na kwamba kuna vitu vya kujengeka, na mara nyingi nimekumbana na vita, mara kulishwa siku ya kufunga, mara kuumwa siku ya kufunga. Yesu, nakuja kwako, naomba unitakase, nivike nguvu, nivike uwezo kwa damu ya Yesu. Najiweka wakfu leo, na wewe mwili na kutiisha kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Utatii kufunga, sitachoka, sitaumwa kwa namna yoyote katika jina la Yesu. Ewe mwili, na kutiisha na kutiishwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tangu sasa ninakushukuru Yesu kwa sababu umetenda na umeenda kuonekana, na tangu sasa najiweka wakfu. Inua mikono yako. Baba, naachilia mafuta, naachilia uwezo, naachilia nguvu. Kama kuna mtu ameingia mgonjwa, weka mkono kifuani wa kulia, inua juu. Ninaomba pia unapona pia wakati huu katika jina la Yesu. Ninatamka uponyaji kwa mtu yote aliyeingia mgonjwa hapa. Mamlaka ulionipa na kwa ufunuo huu ambao umeuandaa mbele yetu, natamka uponyaji. Pokea uzima kwa damu ya Yesu. Natamka uponyaji, pokea uzima, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Natamka uponyaji, Bwana akuponye na uwe mzima, na natamka nguvu kwa mwili wako, hakuna udhaifu, hakuna kushindwa. Natamka nguvu za Roho Mtakatifu zikufunike nyakati hizi za maombi, na ukapate kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu wa Nazareti. Na kila aliyekuja na hitaji lote, Bwana asimame, Bwana akutetee, Bwana akuhifadhi, Bwana akutendee mema katika jina la Yesu. Nakataa malipizi, nakataa risasi, nakataa roho ya vizuizi, haina nafasi. Natamka kuanza kuwajenga na kuwakinga leo, nikiwa kama ukuta na wakinga wote, msipatwe na mabaya. Kama kuku wanavyowatamia vifaranga wasipate baridi, na waatamia ninyi na watoto wenu, na waatamia ninyi na watoto wenu, ya kwamba hakuna baya itakalokupata, ajali haitakuona, magonjwa kuona. Nimekukava sasa katika jina la Yesu, na kwa mamlaka niliyopewa na wafunika damuni mwa Yesu. Amen. Karibu Dokta, mshukuru Mungu. Alafu takaa kidogo kwaya utupe wimbo mmoja, alafu tutakuwa tumemaliza ibada ya kwanza ili ya pili iendelee. Subiri kwanza upate ujumbe kwa njia ya wimbo. Au kabla dokta hajamaliza, naomba vijana msimame mara moja, alafu dokta akimaliza awe amemaliza. Haleluya.
Amina.
Hebu simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu kwa kile ambacho Bwana amefanya. Amini umepona, amini umefunguliwa. Nyanyua mikono yako mbele za Bwana wetu Yesu Kristo. Baba wa mbingu na nchi, sifa, heshima na utukufu ni za kwako, maana umetuhudumia, umetujenga upya. Bwana, umejenga kuta kutuzunguka, tena ni kuta za moto ambazo zinatuzunguka kiasi kwamba adui hatatuona. Tunakushukuru kwa mtumishi ulivyomtumia siku ya leo. Asante Bwana kwa namna ambayo umetujaza na Roho wako, umetujaza na nguvu zako, umetujaza na ulinzi wako. Bwana, pokea sifa na shukrani. Tunakushukuru Bwana, na kama ilivyoandikwa kwamba kile ambacho Bwana ulichokifanya hicho ulichokianzisha ndani yetu kitadumu mpaka siku ya Kristo Yesu, kwamba uponyaji huu, ulinzi huu, nguvu za Mungu zinazoendelea ndani ya maisha yetu mpaka siku ya Kristo Yesu. Asante kwa uaminifu wako Bwana. Asante hata kwa ajili ya semina inayokuja ambayo Bwana ni semina ya maombi, maombi ya kufunga. Neema yako Bwana isipungie hata mmoja kwa jina la Yesu. Fungua kila mmoja kwa namna tofauti Bwana. Sema na kila mmoja kwa namna tofauti Bwana. Nasi watoto wako tunasema Bwana, tuko tayari, tuhudumie jinsi upendavyo kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu Bwana. Tunaenda sasa mfalme wa amani kushukuru kwa yote uliyofanya mahali hapa siku ya leo. Pokea sifa na shukrani. Tunaisogeza na ibada inayokuja ya pili mikononi mwako Bwana, kaonekane kwa namna tofauti tena Bwana. Tia watoto wako nguvu, kisha watoto wako kusimama kwenye kusudi lako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunaomba na kushukuru, na watu wakasema amin kubwa. Amen. Praise. Vijana.